Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alqail fi kitabih dhalika alkitabu la raiba fihi wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nasaha yangu ya leo ni kuipa nasaha nafsi yangu pamoja na kupeni nasaha ndugu zangu katika imani juu ya suala zima la Qur'ani. Tunapoisoma Qur'ani basi tuizingatie, tuishike na wala tusiiache, kwani ukiiacha Qur'ani na yenyewe inakuacha, na ni hasara kubwa kabisa, kwani Qur'ani ndiyo mwanga, Qur'ani ndiyo mwongozo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mathalu sahibi alquran kamathali sahibi alibli almuaqqala in ahada alaiha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Yani mfano wa mtu ambaye amesoma Qur'ani, mja wa Qur'ani ni sawa sawa na ngamia yule ambaye amefungwa. Ukimshikilia kisawa sawa, ukamhudumikia, ukamfanyia kile alikuwa mazuri, ukamlisha, basi atabaki na wewe. Lakini ukimwacha ngamia yule ataondoka na atakupotea. Huu ndio mfano wa Qur'ani. Unapoisoma Qur'ani ishikilie, fanya muraja kwa wingi, soma, zingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, hakika wewe utakuwa ni mtu sahihi wa Qur'ani. Namwomba Allahu jalla jalalu anipambe mimi na ninyi ndugu zangu katika imani kwa nuru ya Qur'ani, ili kesho tupate kufaulu katika rehma zake yeye Allahu jalla jalalu. Kutoka hapa nchini Oman, faidika na mawaidha. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.